Sasa huyo ni wetu. Haleluya, huyo ni wetu. Hiyo ndio injili Yesu alitutuma. Tuna mambo yanafaa tuseme, si ati ya kwamba tunafurahia wakati. No, haiwezekani. Nione mtu ameingia, rais ameingia hapa, nianze kuhubiri about corruption. Why? Yesu Mungu wa Ibrahimu alitupa hekima na maarifa. Rais aheshimiwe. Rais aheshimiwe. Na nikuulize swali, wanaosema kule nje huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu, mbona wakiwa naye wanamuita rais? Mbona wanamheshimu wanamuita rais? Hata niliona baba amemuita, na mwanza alimuita, sasa anamuita, bado wewe ni mjinga. Kuna watu wanafika mahali wanabadilika, na wewe badilika, tumikia Bwana Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Si amebadilika? So waliouawa wakati ule imeenda hivyo, na bado muoni, bado unang'ang'ana. Haleluya. Nauliza swali tena kwako, sema amen. Nauliza wewe swali tena, sema amen. Unajua pesa ni mbaya. Pesa inaweza kufanya ukaona ni kama umenunua nchi ni yako. Pesa inaweza onekana kwako ni kama umenunua nchi ni yako. Pesa ni mbaya sana. Pesa kama hujamheshimu Mungu hata kupa chenye unataka. Hawezi kupa, alafu anakupa ukoma yenye hawezi lala. Kuna watu hawalali. Kuna viongozi wakubwa sana na wajua. Hata nikifunga hivi macho ninawaona usiku hawakulala. Wengine wamelala kama wamewekewa mipira. Wakiamka asubuhi mnaona kuwa watu, lakini usiku hawana amani na wana pesa, lakini kinachowakula hamjui. Mimi nilisema kama rais alitoa sadaka yenye nimesikia watu wakiongea 20 million, please, alitoa, hakuiba ya mtu. Na kama aliiba yako, siende umshtaki. Siende mdhangari. Endo andikishe statement. Hivyo ni vita vya makanisa. Mtu anatoa sadaka venye anataka. Na pasa hawezi jua ulitoa wapi. Wewe ukileta kwa madhabahu tunaipokea vile umeileta. Atakayejua mahali ulitoa ni Mungu. Hakuna, kwani hakuna mtu anaweza toa hata bilioni 1 kwa kanisa? Kama ninyi hamtaki kumtolea Bwana, ndio mtu akifa mnafanya maziko ya pesa nyingi sana. Mnanunua majeneza ya pesa nyingi, na hamukumtolea Jehova. Sijaona ubaya wote. Nikisikia other pastors wakinungunika about that 20 million, wana roho mbaya, ni wawivu. Unajua kuna mtu atakanja aone ukipata. Huo ni wakati wake. Wewe omba Mungu, wakati wako utafika. Baraka ya mtu ikifika, ajenge kanisa, support yeye kujenga. Hallelujah. Tuache roho mbaya. Wafalme hawatoi, wanatoa. Angalia maandiko, wanatoa. Kuna watu wanatoa, kuna watu wanatoa sadaka, kuna watu wanatoa kwa moyo wa hiari, moyo wa upendo. Wanasema ukiingiza mfalme kanisani, usiingize mtu ako corrupt. Sisi hatujui. Biblia inasema Matthew ya kwamba usihukumu usije ukahukumiwa. Anayeweza hukumu mwanadamu ni Mungu pekee. Mimi sina mbingu nitapeleka mwanadamu. Na hata nikikuhukumu wewe ni mtenda dhambi, nitasuluhishaje mama? Haleluya.
Nitasuluhishaje? Shetani amekuja kuteka nyara kanisa, na itakuwa vigumu sana hapo mbele watoto wenu kusema wameokoka. Watakuwa wavuta bangi, watakuwa wameharibika, maana neno la Mungu lilinishika.